KTN News.
Na mpango wa kuwapa makazi wakazi wanaoishi kwenye nyumba zisizo za kudumu eneo la Othaya umeanzishwa. Mpango huo unawalenga kina mama wajane na watu maskini katika jamii wanaoishi kwenye mazingira duni. Viwango vya umaskini katika eneo bunge la Othaya ni vya juu licha ya juhudi za utawala wa aliyekuwa Rais hayati Mwai Kibaki kuboresha miundo msingi. Mbunge wa Othaya Wambugu Wainaina amesema uongozi wake unalenga kuwawezesha wakazi kwa kipindi cha miaka 2 ijayo.
Kwa ile nyumba ya matope ni tulikuwa tunakula shinda sana. Yaani mtoto anaamka asubuhi akihayaa, mara anaojeka homa, au wengine wako shule bara wanasikia kama baridi hivyo. Sasa acha niseme ni hiyo nyumba ya matope iko inanyesha but ni baridi.
Niliitwa, kuna watu walikuwa na hii kitu inaitwa jiga, kwa Kiswahili sijui kabisa, inaitwa jiga. Wakati tulienda kutoa hiyo jiga, nikaona hii nyumba hii jiga inakuja sababu ya uchafu, sababu ya ile vumbi kwa nyumba. Tukaona hii nyumba tuikoroga, hii kitu itaisha. Tukaonelea hii watu wako na tabu sana. Nikaita watu marafiki yangu wa Nairobi, wafanya biashara na marafiki watu wafanya biashara na nje na watu wa nje, mara tunafanya biashara nao, mimi ni I'm a businessman. No, nikawaambia wewe unasaidia na mabati, wewe nisaidie na bao, wewe pesa kidogo. Tukaanza hiyo project. Tukaona hii manyumba yote ya matope na hii ya ile watu hawajakaa mzuri. Tukishikana na wafanyabiashara tutataka kumaliza nyumba ya Othaya. Na ile tunataka kufanya sasa, tumejenga nyumba kama 70 na tunataka kuhakikisha Othaya constituency katika miaka ingine 2 hakuna nyumba ya matope, na tumesaidia hawa watu. Hiyo ingine tutawasaidia watu wengine wameniambia, kuna watu wengine wananiambia watanunulia tanki ya maji, wengine wananiambia watanunulia gutters ya maji. Tuone hawa watu.